Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva bodaboda Goba katika mtaa wa Azuruni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali ya mtaa huo kuangalia namna bora ya kuimarisha ulinzi ambao utawezesha kufanya kazi zao pasipokuwa na wasiwasi juu ya matukio ya uporaji. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa kutokana na hali ya ulinzi katika eneo hilo kuwa dogo inasababisha hofu kwao.
Hakuna kituo cha polisi, kwanza kipo mbali kidogo, alafu ukiangalia mazingira tuliopo kidogo hapajachangamka, kwa hamna watu wengi. Ukifika kuanzia mida ya saa 1 panakuwa pamepoa. Sisi hapa hivi boda unaweza kupata abiria ukaogopa kumpeleka kwa sababu tunakuwa tunahofia huenda nilombeba sio mtu salama, unaona. Lakini tungekuwa kidogo, ingekuwa usalama upo wa kutosha, ulinzi upo, tunakuwa tunajua kabisa kipindi natoka kuna watu wameona. Kwa hata kama likitokea tukio, mimi najua kuna watu waliona nyuma, wanaweza wakafuatilia.
Yaani hata ile ulinzi shirikishi ile tulikuwa zamani tulikuwa tunalipia hela tupate ulinzi shirikishi, lakini sasa hivi yani hela inatoka afu hata wale sungusungu wenyewe hawapo. Kwa hiyo sisi wenyewe tutakuwa tunaishi maisha ya shida. Watu wanatuchania nyavu madirishani nini, si unajua boda boda kama hivyo tunatekwa, tunapigwa mapanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali watufanyie mipango, watuwekee ulinzi shirikishi, polisi wasambae mitaani huko.
Ombi langu kwa serikali waweze kuwalipa ulinzi shirikishi ili ulinzi uendelee kama zamani.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kwamba baadhi ya wazazi huwa na tabia kuwazuia watoto wao kusema wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, wasihoji kwa watu na hata viongozi, hali inayoendeleza vitendo hivyo. Hayo yamebainika katika mkakati wa kuelimisha wanafunzi katika shule za sekondari Kiteto, Bwakalo, Partimbo na Kibaya, ambapo wazazi wametakiwa kuwa na mtazamo chanya wa kukabiliana na vitendo hivyo vya ukatili na wawe mabalozi kwa wenzao.
Wamekuwa na mitazamo hasi pamoja na kuficha baadhi ya mambo ambayo yanaiaffect jamii yetu ya Kitanzania, ikiwemo ni masuala ya ubakaji, ulawiti, ambapo wazazi wengi wa Kiafrika huwa wanawazuia watoto wao wanapofanyiwa matendo ya kikatili wasiende kusema wala kuhoji.
Watoto wanabakwa, watoto wanafanyiwa vitendo viovu, watoto wanalaitiwa, na hivi vyote unakuta watoto wanashindwa kusema.
Tamaduni zetu au mila zetu, kwamba unakuta mtu akielezea labda mjomba wake au mzazi wake, mama au baba, kafanya tukio fulani kwa kikatili kwake ambalo linamuumiza, lakini kutokana na kile kivuli kwamba kuna ile sauti, ndo tunapongelea kivuli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Temeke mtaa wa Waelezi jijini Dar es Salaam wamewaomba viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kushughulikia adha ya takataka kutozolewa kwa wakati. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa viongozi wanapaswa kusimamia mkandarasi kuzoa takataka hizo kwa wakati.
Kwa kero za taka, kwa kusema kweli, zinawasumbua wananchi. Taka hawazoi kwa wakati, taka zinazolewa miezi mitatu, saa nyingine mifunza mpaka inatoka. Kwa hiyo kwa kusema kweli, kiafya hawatufanyii haki. Kama kweli kuna watu wanaweza kutusaidia, wasaidie.
Wananchi kwa kweli wanalalamika sana, wanalalamika kutokana na kwamba uzoaji wa taka wa wakandarasi hauko umakini. Kwa hiyo ina maana taka haziondoki kwa muda huaridi. Ndio maana unakuta kama watoto kama wale pale hao wanalalamika kweli, kila unapopita hapa, nikipita tu hapa lazima nisimamishwe. Eh bwana, imekuwaje kwenye swala la taka? Kwa hiyo hapa mimi sasa ninachofanya, kwa sababu nimekutana na nyinyi, basi mimi nitakaa na mwenyekiti amini kwamba nimweleze kilichojiri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.